Tunakumbuka kwenye part 1 Ada amefika hapa nyumbani akaona tu shangazi lake ameshapeana ile sufuria. Akaamua kuenda shule ndiye apate Kidela na Success. Kufika hapa akutana na mwanafunzi mwingine akamuuliza, tafadhali niambie, mbona umenishtua? Ada uko na shida gani? Akasema sina shida yoyote. Kidela na Success wameingia hapa shule. Akasema hapana, mimi sijui. Ada akaingia kwa haraka haraka na kuingia ndani ya shule na kutafuta. Mwanafunzi hapa akawa anashangaa sana. Akasema amenishtua sana. Upande mwingine hapa tukaona Kidela na Success wako na ile sufuria. Wanaingia hapa sasa wakiwa wanaangalia sana sana, akasema akitupata tu itakuwa kitu kingine. Akasema hapana, Kideri weka hapa sasa tuone kama tunaweza fanya hizi vitu zikakuwa. Akasema mimi naamini tu najua kuitumia. Ati unajua kuitumia ile sufuria? Akasema mimi najua. Usiogope Success. Akasema okay, kama unajua kulitumia sasa fungua tuone. Akaweka vitu mingi, akampika kibao. Wewe wanaweka kitu kimoja na unaweka maandazi, ukaweka biscuit, ukaweka kila kitu, weka kimoja. Hapa Kidera akaona tu inabidi aweke ndazi moja. Hapa akaweka, akamwambia okay, mimi nimeshamaliza. Hapa ndio alianza kuogopa sana. Akasema mimi wacha tu nifunike ile sufuria, wewe ndio unafungua. Akalifunika sufuria vizuri likaingiana kabisa. Akasema mimi nimeshamaliza kufunika ile sufuria, wewe fungua, kwa sababu mimi nasikia tu kichwa inaniuma kidogo. Ati hapana, mimi siwezi fungua ile sufuria, wewe fungua tu ile sufuria uone kama inaweza toka mandazi mingi. Akasema okay, wacha mimi nilipige. Mara moja akapiga, akaona tu kuna nini zinabadilika badilika. Akasema unapiga mara tatu, mimi nimepiga mara tatu, wewe ndio unafaa tu kulifungua. Akasema hapana, wewe fungua, uliniambia tu unajua vile unatumia ile sufuria, mbona unanibishia ati mimi nifungue? Hapa akakasirika akasema okay, kama umekataa tu wacha mimi niamue kulifungua, lakini nikilifungua tu nikapata mandazi mengi, wewe usinilaumu niambie eti hivi na hivi. Akasema hapana. Kufungua sasa wakapata kuna mandazi mengi. Wakasema hili sufuria ni ajabu kabisa, hili sufuria inafanya kazi hapa, sasa tumebarikiwa. Akasema okay, chagua moja basi ukule. Akasema hapana, mimi siwezi kula hizi mandazi hivi. Akasema wewe unaogopa sana, unakumbuka ile siku mimi nilikunywa juisi kutoka hapa ndani ya sufuria na wewe unaogopa sahi? Akachukua ndazi moja na kumpatia, akasema hapana, na wewe chagua ukule bwana. Hapa sasa alianza kukula, akasema hii ni mandazi ya ukweli. Akasema tumebarikiwa sasa, tumepata vitu mingi, tutatajirika haraka haraka. Akasema sasa hiyo ndio kitu tulikuwa tunatafuta kwenye maisha yetu, hata na shule tu tutaacha kwa sababu tumepata pesa zaidi, tutakuwa tunauza mandazi. Akasema hapana, mimi nitauza nwele. Akasema okay, kama umeamua hivyo mimi nitakuwa nauza mandazi. Akasema Success, mandazi ndio kitu tu unaweza uza. Kufika hapa tukaona sasa Ada akuja tu akawa anakimbia sana, analitafuta ile sufuria. Amefika hapa kwa kina Success, akasema Success, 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 Kidera na Success. Hapa walikuwa wamejifisha hapa nyuma. Mama yake akatoka haraka haraka akasema nani anamuuliza mtoto wangu? Nani anamuuliza mtoto wangu? Finya neno subscribe. Akasema mimi namtafuta Success. Success mbona namtafuta sana na kumuita haraka haraka. Akasema ako hapa nyumbani. Kumbe Success na Kidera wako hapa nyuma tu amejifisha hapa na ile sufuria. Ada akiingia ndani sasa anakuwa anatafuta ile sufuria lakini akalikosa. Akasema mbona sasa Ada si uniambie shida gani? Ati mtoto wako tu alikuja tu akaniibia vitu zangu zamani, lakini namtafuta, nikimpata nitaangamiza maisha yake siku ya leo, hata rudi nyumbani. Hayo yote Ada alikuwa anasema, alikuwa wanasikia. Ada alienda na kuwapitia tu haraka haraka, lakini mama Success akawa anakimbia akasema Ada, Ada si uniambie, Ada ni shida gani? Mbona unataka mtoto wangu haraka haraka? Akakimbia ati Ada simama, simama tu unieleze. Ada kuja unieleze tu na kusaidia. Ada mbona unataka tu kuangamiza mtoto wangu? Amefanya makosa gani? Amekuibia nini? Sinaweza kupatia pesa tu nikakulipa, lakini usione vibaya mtoto wangu. Mama yake akaona tu ameshafika mbali, akarudi hapa nyumbani na kuwa ameogopa sana. Finya neno subscribe, share, like and comment. Kidera na Success wako hapa, wako na ile sufuria. Wakasema acha tutoke hapa kwa sababu naona tu mambo imekuwa mabaya sana. Nimesikia kuwa akinipata tu ataniua. Akasema okay, acha tutoke hapa haraka haraka. Wametoka hapa naye na uoga mingi sana akiwa anaangalia vizuri, akasema chunga vizuri bwana situpate. Akitupata mambo itakuwa inabadilika. Akasema hapana, inabidi tu mimi nitoke hapa niende nyumbani. Akasema unaenda nyumbani kufanya nini? Si ukuje tufanye hii kazi yenye tumepanga. Akasema Ada akitupata hapa itakuwa kitu ingine. Mimi nataka tu nitoke hapa kwa sababu anaweza tu zunguka kila mahali kila mahali hadi shule. Akitukosa akarudi hapa nyumbani. Akasema niambie sasa tunaweza fanya nini? Niambie tu rafiki yangu. Akasema inabidi tutoke hapa twende sehemu nyingine tukae huko. Akasema hapana, mimi siogopi. Ada hawezi nishinda nguvu. Akikuja tu tutapambana. Hili sufuria litafanya chochote tu. Hili sufuria ni la maajabu, litanipatia pesa yote. Mimi najua tu mwaka huyu maisha yangu itakuwa imebadilika. Hapa Ada amerudi tu akiwa na huzuni. Amefika mlango sasa akafunga na kuangalia shangazi lake. Amekuja tu akiwa na kelele mingi sana, akiwa na hasira sana. Bila kumsalimia akamupitia. Lakini shangazi lake akawa anamwangalia akasema, Ada, uko na shida gani? Mbona umekasirika sana? Kwanza hiyo sufuria ndio inakukasirikisha sana hivi. Akasema shangazi, usiniongeleshe. Ikabidi shangazi sasa amfuatilie ndio amuulize ako na shida gani. Ameingia hapa ndani ya nyumba. Ada aliingia tu na kukaa hapa kwa viti.
Kichwa ikawa inamuuma sana, akawa anapiga sauti sana, akasema sufuria langu, sufuria langu. Mama kizee, ili sufuria nitalipata wapi? Mama kizee kuona sasa shangazi lake akashituka, akamuuliza Adam, uko na shida gani? Mbona umekasirika tu? Mimi nimepeana sufuria lako. Sufuria kufanya nini? Kuna masufuria mingi. Akasema hapana shangazi, hili sufuria ilikuwa sufuria la maana sana, ilikuwa sufuria la ajabu ya kututajiri haraka haraka, na we ukapeana tu. Kwa nini? Ati Ada, unataka kusema tu hili sufuria ni la maajabu, linazidisha kila kitu unaweka ndani na ukapeana? Akasema shangazi, nimesema vizuri ni hivyo. Akasema Ada, hapana, inawezekana tu siku ya leo ulete hili sufuria, mimi nitajirike. Naomba kila siku usiku wa manane, na unaniambia tu umepata sufuria. Akasema wewe si ndio ukapeana? Mimi ndio nikapeana, lakini Ada, ungeniambia kwa ile sufuria ni ya maajabu, tungetajirika haraka haraka, na wewe ukanifanya tu nipeane. Akasema shangazi, inabidi utafute hili sufuria, kwa sababu tukiwa na hili sufuria tutapata chochote, linazidisha chochote unaweka ndani. Hili sufuria ni la maajabu, inabidi tu tulitafute tulipate. Kidera na Success wameniibia hili sufuria, sufuria nilipea tu na mama kizee. Akasema hapana, kama inaleta utajiri hapa nyumbani inabidi tulitafute. Akasema shangazi, wewe usijali, inabidi nitafute ile sufuria hadi nilipate, lakini Kidera na Success wataniona tu mimi ni nani, nitaonesha turuka langu. Akasema hapana, turuka lako ni nini? Akasema tu mimi niwache tu, napambana tu na hili sufuria, kwa sababu nikiwa na hili sufuria nitapata amani yoyote, nitapata pesa mingi. Hili sufuria nitalitumia tu kwa utaratibu, nitapata chochote tu natamani hapa kwa maisha, lakini naona tu ni kama unapeana vile unataka. Akasema nisamee mtoto wangu, mimi sikuwa najua kuwa ile sufuria tu ni la ajabu. Akasema okay, mimi nimeshakusamea, lakini mimi inabidi nitafute ile sufuria leo na kesho nitakuwa nimelipata. Lakini shangazi, nikileta ile sufuria hapa, tafadhali usipeane tena, si ndio? Mimi natafuta tu kwa bidii haraka haraka, lakini silipati. Sijui kama wako hapo mkoani, lakini inabidi tu nitoke hapa niende. Umenifanyia vibaya sana. Akasema sikujua mtoto wangu, sikujua kwa ile sufuria ni la ajabu. Akasema tu ile sufuria ilikuwa kitu ya maana sana kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, lakini ukapeana. Shangazi, mbona ukafanya hivyo? Inabidi tu nisaidie tu kulitafuta ile sufuria, kwa sababu tukilipata tutapata chochote. Mama kizee namtafuta kila siku anipatie sufuria lingine, akaniambia ati haiwezekani tu kunipatia sufuria lingine. Ati hapana, inabidi umtafute akupatie sufuria lingine, kwa sababu hii maskini nimeichoka. Mimi nimechoka hii maskini kabisa. Tunaishi kwa maisha ya kimaskini. Haraka haraka toka hapa uende utafute ile sufuria. Inabidi tu utafute ile sufuria. Mama yake sasa akapagawa, akaona tu ni kama inabidi atafute ile sufuria. Akasema hapana, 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 mtoto wangu, mtoto wangu, mimi ni shangazi lako, wewe ni shangazi langu, lakini unanikosea vibaya sana na unaniambia tu nitafute, wewe si ndio ukapeana. Vita ikapanda hapa, karibu tu kubishana hapa ndio wapigani. Akasema hapana, hapana, nitafutie muda tu nitafute ile sufuria. Akasema toka hapa ulete ile sufuria. Ada, mimi ni shangazi lako, lakini ukirudi bila ile sufuria usirudie hapa, uende kwa nyumba nyingine. Toka hapa haraka haraka, utoke hapo leta ile sufuria. Sufuria la maajabu wewe unalipeana tu hivi hivi. Hapa sasa tukakuta siku nyingine alikuwa amekaa hapa na kuwa anatingisa miguu miguu akiwa anaimba, akasema tu ni karibu tu nitabarikiwa, karibu nitapata pesa, karibu Mungu tu aliona tu maombi langu. Akasema inabidi tu leo nitajirike. Ada akakuja hapa akamuuliza, Ada shida gani? Akasema hakuna shida shangazi, mimi inabidi tu nitafute ile sufuria. Akasema inabidi tu na mimi niende na wewe tulitafute, kwa sababu naona tukilipata tutatajirika. Akasema hapana, hapana shangazi. Akasema Ada, mbona unacheka? Umepata ile sufuria? Akasema shangazi, sufuria la maajabu hawalitafuti hivi, inabidi tu niende mama kizee nimuulize tu mahali ile sufuria liko. Akasema hapana, inabidi uende ulale tu kwa Kidera na Success, wakiingia tu akiwa na hiyo sufuria ukuje nalo. Akasema shangazi, haiwezekani. Ati haiwezekani vipi? Mimi nataka kutajirika haraka haraka haraka. Tunakumbuka kwenye part 1 mama kizee akimpatia sufuria alimwambia ati hii sufuria ni ya kusaidia maskini. Akasema shangazi, nyamanza tu nitakuja. Hili sufuria nitalileta. Nikileta lakini kuna vitu nitakwambia. Akasema a mimi usiniambie chochote tu. Mimi kitu nataka tu leta hili sufuria hapa kwa sababu nataka nitajirike haraka haraka. Nataka nijenge manyumba zingine. Akasema hapana, sufuria si la kujenga manyumba, si la kufanya chochote. Ati lakini si ninazidisha pesa. Ati kama inazidisha pesa, pesa si inafanya chochote. Toka hapa haraka haraka asubuhi kabla Kidera na Success watoke nyumbani. Ukifika huko ambie kwa mimi natafuta hili sufuria haraka haraka haraka. Ada akasema shangazi, unalitafuta sufuria silo lako. Mbona wewe unaharakisha haraka haraka? Wacha tu mimi niachie. Si unajua mimi niko na uwezo wa kutafuta kila kitu. Akasema oh, mtoto wangu tu nakuamini. Toka hapa uende kwanza. Mbona unachelewa? Akasema shangazi, kama pole, kama pole tu. Mimi hili sufuria tu nalileta. Akasema okay, wacha nikuamini lakini mtoto wangu, mtoto wako nini nini? Wewe ukalipeana hili sufuria na ukaniambia tu nilete hili sufuria. Mbona ulifanya vitu ghafla bila kuniambia? Akasema hapana, hapana. Mimi usiniambie hivyo shangazi. Hili sufuria inabidi nitafute kidogo kidogo. Nikilipata nitalileta. Ati Ada, hilo sufuria kwani unasema utalipata? Ati shangazi, mbona umeshangaa sana? Shangazi, mbona umepaga?
Ada akacheka sana akasema, sangazi, hili sufuria tu umepagaa bila kuliona, ukiliona tu utafanya nini? Akasema, Ada, mimi sikupagaa, mimi nataka ulete hili sufuria. Hili sufuria la maajabu nalitamani sana nifike kwangu siku ya leo. Nataka nitajirike. Hii maisha niko nayo ya kimaskini, ya kukula chakula moja tu kila siku kila siku, inabidi leo iishe. Akasema, shangazi, usinione vibaya, lakini nakwambia kweli hili sufuria litakusaidia chochote, lakini kama unataka pesa nitakupatia, lakini silo lako, wewe huwezi kulitumia hili sufuria. Wacha tu mimi niondoke zangu niende tu nione kama naweza litafuta. Hapa sasa Ada akama akasema, Ada harakisha harakisha, ukipata hilo sufuria sio lazima ufike shule, we urudie hapa tu. Ada harakisha, Ada mbona unaenda kidogo kidogo? Ada toka hapa ulete hilo sufuria. Shangazi lake sasa ni kama tu amewakawaka. Kufika upande mwingine tukamkuta hapa Kidela na Success wako na ile sufuria, hatujui wanaenda kwenda wapi. Akawa anamwambia inabidi tu nipatie ile sufuria niende nayo nyumbani, niende tu nitengeneze vitu zingine, kwa sababu wewe ulikuwa nalo tu kalala nalo. Akasema hapana hapana, mimi siwezi kukupatia. Ati huwezi nipatia? Ati kwa nini? Ati inabidi tu nitengeneze vitu zangu, nikimaliza ndio nikupatie ile sufuria la maajabu na wewe ujaribu maisha lako. Akasema hapana hapana, usinibanie, inabidi tu niende ile sufuria siku ya leo. Akasema hapana hapana, mimi ndio nikaleta mpango wa kuliba ile sufuria. Mimi sijakataa, wewe ukaleta mpango wa kuliba ile sufuria, lakini mimi nikakusaidia tu nikajiunga na wewe. Ati umejiunga na mimi kwa nini sasa? Acha tu nitengeneze vitu zangu, nikimaliza nitakuwa nakupatia tu na wewe utengeneze zako. Najua utatajirika. Ati hapana, leo ni mimi naenda tu na ile sufuria. Ati hiyo mambo haiwezekani. Unaenda sufuria gani? Leo siwezi kukusaidia. Wakaanza kubishana tu na kupambana. Ndio hiyo sasa, chini juu, chini juu na kumwangusha chini. Akasema hapana, sikupatia ile sufuria. Wakapambana vibaya sana. Akasema Kidara, siwezi kukupatia ile sufuria. Hapo sasa vita ikaanza. Wakasimama tu na kuangukana chini tena. Akasema hapana, inabidi tu niende na ile sufuria. Akasema enda na ile sufuria kwenda wapi? Kufika hapa tukamkuta mama Kizee akiwa amesimama mahali alikutania na Ada. Ada alikuja haraka haraka na kukuja kumwambia mama Kizee kwa ameibiwa sufuria. Amefika hapa na kumwangalia kaona mama Kizee amesimama hapa. Akasema mama Kizee nani? Akamwambia kwa nimeibiwa sufuria lake. Akakuja na kumwangalia, lakini kufika karibu akamkosa. Akasema mama Kizee, nilikuwa nakuona hapa na umeenda wapi? Hebu kuja nikwambie, ile sufuria Kidela na Success waliniibia siku hizi, sijui liko wapi. Mama Kizee, kuja uniambie jinsi gani nitatumia tu nipate ile sufuria niliibiwa. Akasema mama Kizee, mama Kizee, mama Kizee usinibanie. Mama Kizee kuja nikwambie matokeo. Mama Kizee kuja nikwambie. Mimi nimeibiwa sufuria. Mama Kizee kuja unisaidie siku ya leo. Ada akapiga sauti sana, akamuita mama Kizee, lakini mama Kizee hataki kujitokeza. Kugeuka hivi akasema mama Kizee, nimeibiwa sufuria tu. Inabidi ukuje sahi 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 kwa sababu nataka kusaidia wamaskini kama vile uliniambia. Mama Kizee, mama Kizee, mama Kizee, kuja unipatie tu ile sufuria. Mama Kizee, mama Kizee, kuja unisaidie. Kufika hapa mama Kizee akatokea ghafla. Ada akasema mama, mama, unajua nimeibiwa ile sufuria. Ile sufuria limeenda. Akamkumbatia kwa nguvu akasema usijali mtoto wangu. Najua mwenye alikufanyia hivi. Kidera na Success wako na ile sufuria. Akasema ndio mama Kizee, walikuja nyumbani tu wakalichukua wakati nilikuwa naenda shule. Akasema mtoto wangu, usijali, nilikupatia ile sufuria kwa sababu naona tu wewe uko na moyo safi wa kusaidia kimaskini. Lakini mtoto wangu, inabidi leo nirudishe ile sufuria. Wewe tafuta Kidera na Success, watakuwa wanakupatia ile sufuria. Akasema mama Kizee, huwezi nipatia sufuria lingine? Akasema hapana mtoto wangu, sufuria niko nalo ni moja tu. Akasema hata si unipatie kijiko basi nitumie. Akasema mtoto wangu, wewe utarudisha ile sufuria. Akasema mama Kizee, inabidi tu unisaidie kwa sababu naona vitu tu inanishinda nguvu. Akasema hapana mtoto wangu, niko na wewe kwa ile sufuria. Inabidi tu ende watafute, waambie akupatie sufuria lako. Najua tu atakupatia. Ati mama Kizee hawatanifanyia vibaya. Akasema hapana mtoto wangu, niko na wewe tu atakufanyia vibaya. Akasema okay mama Kizee, nakushukuru sana kwa kunipatia hili sufuria. Naona tu ni sufuria la maajabu, linaweza nisaidia chochote. Mama Kizee akamwangalia akasema okay, inabidi mimi sasa nitoke hapa niende. Finya neno subscribe kama hujafinya, like and comment. Akasema Ada mtoto wangu, usijali, nitakuwa nakusaidia kwenye maisha hadi ukufe, nitakuwa na wewe. Akasema asante mami, na ile sufuria tu nikilipata nitalitunza kama vile najitunza. Akamwangalia tu na kufanya alama zingine. Akasema mama Kizee, inabidi mimi nitoke hapa nitafute hilo sufuria. Mama Kizee akawa anamwangalia sana. Akasema asante mtoto wangu, nitakusaidia chochote. Ukiibiwa tu kitu usijali, ukuja hapa tu uniite, mimi nitakuwa hapa sasa kwa ajili yako. Akasema okay, kama umeamua hivyo mama Kizee, wacha mimi nitoke hapa. Akasema toka uende, lakini siku hizi mimi sitaki tu uende shule, masomo yako imeshaisha. Akasema hapana mama Kizee, mimi nataka tu nisome masomo tu nifike university. Akasema hapana, kitu unatafuta ni pesa. Pesa nayo uko nayo kwa ile sufuria, uko na akili, uko na yote. Hata ukienda kufanya mtihani utashinda kwa sababu uko na ile sufuria. Mbona unaogopa mtoto wangu? Usiogope kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili yako, nikusaidie chochote. Ada akashangaa sana, akasema mama Kizee, kweli asante, nimekushukuru sana. Akasema uliniambia tu ile sufuria tu nitumie aje? Akasema tumia kwa makini, Bwana, ile sufuria si za kujienjoy maisha, kufanya vitu zingine ama kupeleka kila mahali. Inabidi tu uweke chini ya godoro lako mahali unalala. Akasema sasa mama kizee, nitaweka chini ya godoro langu itakuwaje? Usipofanya hivyo utaibiwa, ama weka chini ya kitanda. Akasema mama kizee, hapo nimekukubali kwa sababu tu nimeteseka tu na kukosa ile sufuria na maajabu. Akasema mtoto wangu, inabidi tu utoke hapa uende utafute ile sufuria, najua utalipata, lakini ukiwa unalitafuta usiogope sana, kwa sababu niko na wewe. Nakutafutia tu ile sufuria haraka haraka, nitakusaidia kufanya chochote kabisa. Kidera na Success wacha tu ataona kuna kitu itatokea tu, atashangaa sana, na wewe utajua kwa ni mama kizee amefanya hivyo, lakini inabidi tu utafute. Akasema acha tu niende kutafuta ile sufuria, lakini mama kizee inabidi nawe tu unisaidie kila kitu. Upande wa pili tukamwona hapa Kidera akiwa na ile sufuria, akiwa anasema kabisa kabisa, Mungu umenibariki kabisa, ndoto zangu zimefanikiwa. Nilikuwa tu nataka kufungua biashara ya salon na kuuza hizi vitu. Sasa Mungu sahi sahi sahi, nataka tu kuzidisha kila kitu. Natoa mingi sana ndio nianze biashara langu. Alikuwa anacheka sana na kufurahi, akasema, oh Mungu wangu, Mungu wangu, umenisaidia. Na kuangalia huku na huku akasema, Mungu, leo sasa ndio siku yangu ya kubarikiwa. Amevaa nguo za shule, hajatoa uniform. Akasema, okay Mungu wangu, nataka tu kuzidisha hizi nywele zikakuwa mingi sana, nikaanza tu kuuza. Akaziweka ndani ya sufuria na kulifunika hii sufuria vizuri. Aliangalia tu akasema, hakuna mtu tu ananiona aone vile nataka kufanya ndiye aninyang'anye ile sufuria. Akaona hakuna mtu. Alipiga mara moja, mara mbili, mara tatu, akasema Mungu ni sana. Pangine hapa tukaona sasa msichana mwingine akawa anafika hapa akasema ada ada, karibu amupiga. Akasema hapana, usiniite, unaniita nini? Nyinyi mkakuja tu mkaniibia sufuria. Akasema sio mimi, Kidera ndio akaliba sufuria lako akaenda nalo. Akasema Kidera akaenda nalo, na wewe si mlikuwa naye mkawa mmejiunga naye kunilibia sufuria. Akasema hapana, kuja nikuonyeshe tu mahali alipeleka ile sufuria, na sasa anataka kuliuza, anataka kuliuza, analiuza aje sufuria la mama yake zee? Ati hapana, hiyo haiwezekani, nipeleke mahali ako. Akasema si ako kwao. Ati hapana, kwao na imefika tu sikumuona. Akasema ako kwao, na ile siku tulikuja ukatukuta huko, tulikuwa karibu na wewe. Mimi nikataka tu kujitokeza, lakini akanizuia akasema hapana hapana, usijitokeze. Lakini sahi sahi sahi, nisamee tu, usione mimi ni mjinga ama ni mwizi. Nataka tu nikupeleke mahali ako anatumia hilo sufuria, anataka kufungua biashara ya salon. Akasema hapana hapana, inabidi tutoke hapa. Akasema lakini tukitoka hapa mimi usione kama mwizi. Ada, mimi ni rafiki yako, siwezi kukudanganya. Ada akashangaa sana kwa mshituko, ati umesema ati anataka kuliuza? Ati alikuwa anataka kuliuza tu ampatie pesa mingi ndiye atajirika haraka haraka. Inabidi tutoke hapa sahi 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 nikupeleke kwake. Ati hapana, kwao hakuna. Ati hapana hapana, mimi nataka tu nipatie ile sufuria, najua ni wewe uko nalo. Akasema sio mimi, sio mimi niko nalo. Ati ukweli kuja tu nikuonyesha mali ya sufuria, najua tu utalipata, lakini ukilipata Ada usinisahau kwa na mimi tu nataka fanya biashara ya kuuza smartphone 16. Akasema hapana hapana, hiyo mambo haiwezekani, hii sufuria tu nitatumia kwa makini. Akasema acha tutoke hapa tu mimi tuende nikuonyeshe mahali ile sufuria. Akada akasema hapana hapana, mimi nipatie sufuria langu sahi sahi, sitaki tutoke hapa. Akasema Ada nisikie na kuambia ukweli, tutoke hapa. Akasema hakuna mambo ya kutoka hapa, sufuria naitaka, uko nao mimi najua. Nani akakwambia mimi niko na sufuria lako? Inabidi tu nipatie ile sufuria kutoka hapa sahi sahi sahi. Sitaki niende mahali popote. Nataka unipatie. Nikipata ile sufuria na kuacha amani, lakini nisipopata utakofa. Akasema hapana, twende nikuonyeshe mahali liko. Linatumiwa tu, inazidisha kila kitu. Mimi nataka tutoke hapa. Akasema unaniambia kweli ama unanidanganya? Ati Ada, mimi sikudanganya. Kwa sababu tukifika tu hapo ukakosa ile sufuria, mimi uniue. Akasema okay, inabidi tutoke hapa haraka haraka. Akasema tutoke hapa hapa tuende sasa. Wakatoka sasa na kwenda kulitafuta nini sufuria. Kufika hapa tukaona msichana hapa akawa anazidisha kila kitu. Ameshalipiga mara tatu, anataka kufungua ndio aone kama imezidisha. Kufungua kuna manyuki zikatoka mingi. Akashangaa sana akasema Mungu wangu, Mungu wangu, nisaidie, nisaidie. Hizi manyuki zikatoka wapi? Alianza kuogopa tu na kukimbia haraka haraka. Akasema manyuki zikatoka wapi? Kufika hapa tukaona Ada na Success wamefika hapa sasa, wakawa wanatafuta sufuria, lakini sasa manyuki zikamkimbisha sana, akakimbia haraka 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 haraka. Akasema Mungu nisaidie. Akasema simama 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 hapo, unatoka hapa unaenda wapi? Manyuki zikatoka wapi? Inabidi tu nipatie sufuria langu. Akasema sufuria lako liko pale Ada, mimi sikukuibia sufuria lako tu, nilikuwa najaribu kukutunzia. Akasema hapana, ulikuwa unaliiba sufuria lake na unataka kuliuza na unamdanganya, ukasema teo kukuwa unaiba sufuria lake, inabidi umpatie sufuria lake. Liko wapi? Akasema liko huku, kuna manyuki mingi zimetokea, ebu ingia tu ulipate sufuria lako. Ati mbona sasa mkanifanyia utapeli bwana, mkaniibia tu sufuria langu, mkadanganya shangazi wangu. Mbona mkafanya hivyo? Nyinyi si marafiki zangu. Ati mimi ni rafiki yako, lakini mimi Success ndiye akanidanganya akasema tuilibe sufuria lako, lakini mimi sikuwa nataka tu nikuibie sufuria lako. Akasema hapana, sufuria lako liko pale, si ukuje kwanza uone sufuria lako liko pale. Tunakumbuka kwamba kuna nyuki, nyuki zikamfuatilia tu kwa kichwa kabisa tu, akaogopa sana na kuenda tu akiwa anapiga kelele sana, akasema Mungu, Mungu nisaidie. Akasema sasa Manyuki zikatokea wapi? Ada akasema tu hizi manyuki zimetokea hapa. Akasema tu ile sufuria alitumia tu vibaya, ndio manyuki zikatoka toka. Mimi nilikuwa tu nimeogopa sana. Hapa sasa wakaamua tu waingie hapa ndani na kuangalia tu ile sufuria. Ada kufika hapa sufuria tu akaliona, akasema sufuria langu ilikuwa limeibiwa, lakini leo nimeliona. Akalisongea tu akasema Mungu asante. Akalichukua sufuria tu na kwa anashangaa sana, akatoa zile nguo akatupa chini, akasema sufuria la maajabu tu nimelipata. Akasema asante mama kizee, umenisaidia tu nikalipata hili sufuria. Wewe ndio mama mzuri kweli. Akafurahia sana akasema acha tu niondoke kutoka hapa. Finya neno subscribe, share, like and comment. Ada alitoka hapa tu na kufurahia kwa sababu amepata sufuria lake alipewa sasa na yule mama kizee. Hapa sasa kufika kamuona Success, akasema Success, umeningojea hapa kufanya nini? Akasema hapana, mimi nilikuwa tu nadhani tu hukupata hii sufuria ndio nikuambie mahali tunaweza pata sufuria lingine. Akasema hapana, mimi sikuwa nataka sufuria lingine, sufuria yangu tu nimelipata. Asante sana, nimeona tu ni rafiki langu. Akasema okay Ada, inabidi tu unisaidie na mimi siku ya leo. Nitumie hii sufuria tu nione kama naweza pata kitu. Akataka kutoka akasema hapana, unatoka kwenda wapi? Ada, inabidi tu unisaidie na mimi. Akamwangalia tu na kukasirika sana. Akasema mimi inabidi tu nisaidie tu na mimi tafute pesa. Akasema Success, hiyo kitu haiwezekani. Hiyo kitu haiwezekani. Mimi nikupatie sufuria langu na vile tu nimechoka kulitafuta mkaniibia sufuria langu. Tena niweke hili sufuria mikononi mwako. Bwana wewe kuenda tu umwambie mama kiza kupatie sufuria. Ati na mimi nienda tu nikampatia, nikamwambia tu anipatie hata kijiko, akakataa. Lakini inabidi tu unisaidie. Samahani, samahani, usinibanie Ada. Mimi ni rafiki yako. Mimi nimekuambia tu mahali hii sufuria iko, lakini hutaki kunisaidia siku ya leo. Ada usinibanie. Mimi nakuomba tu unipatie. Ada akafikiria, mama mzee amwambia sasa, tumia hili sufuria kwa makini, tumia na akili. Hii sufuria ni kitu tu ya kuchunga. Akakumbuka kwa amemwambia mama kizee ati hili sufuria tu nitaliweka mahali kabisa mbali, hakuna mwenye ataliiba tena. Ada akamwangalia akamwambia, mtoto wangu, hiyo haiwezekani. Sufuria hili haliwezekani. Akasema siwezi kukupatia. Akasema hapana, hapana, sufuria ni langu tu mimi mwenyewe, silo lako. Inabidi nitoke hapa tu niende. Enda utafute sufuria lako tu la kufanya vitu zingine unataka. Lakini hili sufuria nitakusaidia tu maskini. Na leo nataka nikusaidie tu ili sufuria tu wewe uende kwa shughuli zako. Hapana, haiwezekani. Ada akaamua akasema wacha tu mimi nitoke hapa. Success akawa anamwambia Ada, umenifanyia vibaya sana. Lakini hiyo sufuria tu nitalitumia vizuri. Lakini mimi nitakuibia tu, nitakuibia hilo sufuria. Wacha tu nipange vitu zingine. Si umelipata, lakini utaona mimi ni nani. Amekasirika sana. Kufika tukamkuta mama Kizee hapa na Ada akiwa anasema mama Kizee, mama Kizee, sufuria nimelipata. Sufuria yangu nimelipata. Akasema oh, asante mtoto wangu. Ati nimelipata tu, nimelipata. Asante mama Kizee. Akasema mtoto wangu, niko hapa kwa ajili yako, nitakuwa nakusaidia kila kitu na usiogope, kwa sababu mimi ni kama ni mama yako. Wewe ili sufuria tu utalitunza vizuri. Akasema mama, asante sana kwa kuniongoza na kunipatisha hili kitu, kwa sababu mimi naona tu nimefurahi. Mama akasema wewe mtoto wangu usijali, utakuwa mtu mzuri hapa duniani, utakuwa tajiri hapa duniani ukilitumia sufuria vizuri, mambo haitabadilika kuwa mbaya. Akasema mama Kizee, umesema nini? Nitakuwa tajiri nitajirike? Akasema ndio, nakwambia ukweli. Ada akashangaa sana. Akasema mama, nisiporudi shule nitatajirika. Akasema mtoto wangu, nakushauri we usiende shule. Utaenda shule kufanya nini? Hapana, sitaki tu uende shule. Ili sufuria iko na kila kitu, itakusaidia kufanya chochote. Akasema mama, hapo mambo ni ukweli. Akasema mtoto wangu, ni ukweli, usijali, usiogope wala tu kutingisa kichwa unasema hapana hapana, mbona unafanyanga hivyo? Akasema mami, hapo tu nimeamini tu maneno lako, lakini tu nataka tu sahi sahi nitoke hapa niende nyumbani. Akasema hapana, shangazi lako naona tu anaitafuta ile sufuria, usimupatie hata kumuonyesha vile inafanya ile sufuria. Unanisikia mtoto wangu? Kwa sababu akijua tu vile inafanya hata atakuibia. Akasema shangazi, inabidi tu nimuonyeshe vile inafanya, kwa sababu nimemahidi kwa nikipata ile sufuria nitamuonyesha. Akasema hapana mtoto wangu, mimi sielewi vitu unaniambia, ati haizi kuniibia tu ile sufuria shangazi. Shangazi namjua tu nampenda. Akasema Ada, Ada mtoto wangu, nakuambia ukweli, ukionyesha kila mtu vile sufuria inatumika likapata pesa, utaibiwa tu kila siku, utakuwa maisha yako unasumbuka kulitafuta ile sufuria. Lakini kitu ya uzuri uko nayo, uko na mimi tu najaribu tu kukuonyesha mahali sufuria liko. Mtoto wangu, inabidi sasa nitoke. Ada akaona tu mama huyu ametoka, akaanza kuogopa sana, akasema mama kizee, mama kizee, umetoka kwenda wapi? Mama kizee, si ukuja hapa. Ada alibaki hapa kwa mshangao, akasema mama kizee, mbona umeenda haraka haraka? Kuna kitu tu nilikuwa nataka nikwambie. Ada sasa akaamua tu atoke hapa aende nyumbani kwao. Amekuja hapa na kufungua mlango akiwa na furaha. Shangazi lake akamuona sasa. Hatujui sasa itakuwaje. Finya neno subscribe, share, like and comment. Amefika hapa ati Ada, Ada umeleta hili sufuria. Ati nilikuwa nakwambia mtoto wangu, siku ya leo Mungu ametubariki. Ati sufuria ndio hii. Ati asante Mungu wangu. Nilikuwa nakuomba kila usiku, kila mchana. Ati lakini tu tumebarikiwa. Tumepata utajiri. Ada, hili sufuria ni la ajabu kweli.
Ati Mungu wangu, ati nionyeshe vile tu nitalitumia. Akasema shangazi, nimelipata hili sufuria. Alianza kwa sasa kupandisha shangwe. Mungu wangu, nilikuwa najua tu siku moja utanibariki, utanibariki. Nimeomba bila kuchoka. Akasema Ada, mbona ufurahi? Ada, mbona ufurahi? Ada alikuwa anakumbuka vile tu mama yake Zari alimwambia ati shangazi wako atakuibia hili sufuria. Movie ya leo sasa inaishia hapa. Ngoja part 3 ikitokea ndio uipate. Finya neno subscribe, share, like and comment.